Hi guys, welcome to our YouTube channel as Reality Spark Media. Leo tumezunguka mitaa fulani fulani, tukaona tuingie Ruiru Wataalam. Ruiru Wataalam tumepata demu anajiita nani?
Jojo.
Anajiita Jojo. Jojo, hii jina ilikuja aje?
Jojo niliitwa na mabeshte juu ya kushinda nikikula Big G.
Unakula Big G kama mtoto, imagine na venyewe ni mrembo hivi.
Ai, sasa kwani watu warembo hawafai kukula Big G?
Okay, Jojo inakuanga tamu. Ilikuachia wewe utamu ama haikukuachia?
Ha? Utamu.
Eh.
Ha, ushaikula menthol?
Inakuanga sasa wewe ni mkali?
Mimi ni mkali lakini pia mimi ni mtamu.
Wewe ni mtamu.
Lakini mimi ni mkali.
Hujaiambiwa, umeambiwa wewe ni mtamu?
Sijawahi ambiwa mimi ni mtamu.
Hakuna boy amewahi kuambia wewe ni mtamu.
Sasa na nikijiramba nasikia chumvi.
Akijilamba anasikia chumvi. Hajaiambia ni mtamu. By the way, tuko Ruiru, wataalam kwa kinyozi. Tunafanya huyu msichana interview ya kinyozi, atuambie anafanya kazi gani. Tuko hapa ni kwa kinyozi. Atuambie anafanya kazi gani. By the way, unafanya kazi gani?
Kazi yangu ni kunyoa, kuchana, blow dry, yani vitu zote za nywele.
Kando na hiyo,
Kuna pedicure, manicure, massage.
hapo kwa massage ndo nataka tuangalie. Umesema kunyoa, kuchana. Unajua mtu anaweza fikiria ni kuchana au watu wachanaji.
Hapana, hapa hatuchanangi. Nasema blow dry. Yes, blow dry.
Okay, anasema wanafanya blow dry, wanafanya. Sasa nataka tuingilie pale kwa massage. We unanyoa, bado unafanya massage. Hapo kwa massage nataka tuongelee. Kwanza before tunaendelea, tunaendelea, show yetu inakuja courtesy of Kito Smart KE pale Facebook, Reality Spark Media. Keep on subscribing, comment, like and share. Tutaendelea kuona warembo wazuri kama hawa, majama wazuri na watu wengine wazuri. By the way, show zetu zitaanza kufanyika na Jojo. Leo tunamfanyia interview ndo tumuingize kwa hizi show zenye tutakuwa tukifanya. Next time yeye ndiye atafanya interview. Unasema unafanya massage, unanyoa.
Yep. Yeah.
Challenges gani unapitia kwa hii kazi? Ama kando na hiyo, hii kazi inalipa?
Hey, inalipa
Inalipa vizuri. Unanyoa mtu mmoja pesa ngapi?
300.
Mtu mmoja 300. Hiyo 300 iko combination ya hizo vitu zote ya massage ama kunyoa peke yake?
So ni kunyolewa kichwa, ndevu na massage.
Kichwa, ndevu na massage. Hiyo ni so tatu. Iko kwa hiyo so tatu. Massage peke yake.
Tuso.
Mimi nikakuja tu massage peke yake.
Hakuna shida.
So tufanye mpango nikuje massage.
Hiyo ni mchana to be clear.
Mi unajua mjana anakuanga busy, lazima nikuje jioni.
Sasa natakaga ile wakati kuko na jua kwa sababu ya kupiga duru, baba ikiharibika.
Unapiga nduru, nani anapiga nduru sasa? Ni wewe ama ule mtu anafanyiwa massage?
Sisi wote tunaweza kuwa tukipiga duru.
Mr. Director. Hii ni nduru ya nini sasa?
Ah, unajua it happens that mwanaume anakuwa na ka weak point. Unaweza guza kaharibike.
Sasa wewe unajua ka weak point kama mwanaume. Ukifanya hiyo massage unajua ka weak point.
Trust me, lazima.
Unakajua, si ndio? Utaniambia baadaye kando ya kamera ama?
Acha tu ibaki tu siri.
Okay, by the way, hii kazi unafanya kazi ya kunyoa, massage na vitu zingine. Hii kazi challenges ni kama gani? Juu kama umesema kazi inalipa, inakulipa. Hii venye unafanya tu, before tuingie challenges, venye unafanya hii kazi wewe unalipanaje na boss wako?
So ni commission, but mi ni wa salary, but commission ni ule msee mwenye ananyoa. Unaelewa? So akikuja anyoe 40% ni yake. So from 40% ni hivyo. Kama ni 300 at least hapo unajipatia ka 120 kako. Alafu kuna mabazu, mabig man bazuu anakuja na kuachia kitip kinono.
Sasa atakuachia juu ya amekunoki ama yeye anaacha tu? Juu mtu hawezi tu kuja kukuachia.
Ah, kuna watu civilized, watu wameenda majuu, wameoboka na ndege, yani wamefly to the other side of the world. Wanajua wasichana wowote lazima wapewe katip because of coffee.
Anakuambia keep change.
Thank you very much.
Sasa kwa hii kazi challenges ni gani? Maybe jamaa amewahi kuja akakunoki, after hivo ameenda, ama we mwenyewe mtu umejipata kwa hiyo hali, jamaa amekuja umemtengeneza, alafu we mwenyewe ukamkufia ukamnoki.
Hey, isha.
Alafu kukaendaje?
Sasa shida woi. Nilikuwa nimemkurashia vibaya sana. Inaitwa kukurashia. Sasa shida iliingililia hapa. Mtu ni si mtu.
Aya, Kuna watu hawajui simu tu. Ama tuachane na historia ya simu tu.
Oh,
Kuna watu hawajui simu tu, watasema kwani mtu alikuwa na simu tu. Kumaanisha simu tu ni kumaanisha ni hata mimi sijui simu tu.
Respect to LGBT. Ninawapenda sana. Washarada.
Washarada. Shida ni simu tu. Haya, tuendelee. Sasa kukaenda aje? Mtu anaweza kuja ni wa simu tu. Sasa wewe ulijuaje ni simu tu?
Hai bana.
Ulifika kwake
Hapana. Mtu akianza kunirushia vidole hivi na ni mwanaume, tafadhali washa ikae.
unajua ni simu tu. Okay, swali lingine. Sasa mtu amai kuja hapa akakunoki, maybe akaenda akakutafuta akasema maybe hii kazi uende ufanye nje ama kwa hiyo kazi ya nje. Alafu maybe unaona intention yake for sure haikukuwa ya kazi vile. Hiyo hali umeipitia?
Ya, nishaitwa nje, lakini sana sana inakuwa watu wazee.
Watu wazee wako na shida gani?
Sasa mtu mzee hana maneno mingi, ni aende pale anyolewe na wazee wenzake hapo, mkunywe muratina mwende mkiendanga.
Pia unakunywa mratina ama ni
Nimesema wakunywe.
wakunywe ukiwa pale?
Nikiwa hapo. Ya wazee haikunywagwi.
Okay, haya tuseme saizi mtu anakuhitaji umfanyie hii kazi, maybe uko na kazi ya nje, bado unaweza enda ufanye hiyo kazi ama huwezi enda kufanya kazi ya nje. Tuseme boss wako uko kwa kazi na mtu amekuita mahali, hey, Jojo, kuja unifanyie hivi na hivi. How do you handle the situation? Boss, ama utamwambia ni hiyo kazi itarudi kwa mshahara wa boss ama ni yako?
So it depends. Kama naenda kutumia resources zao, that would be mimi kulipwa. Lakini kama tunatumia resources za hapa, itakuwa nalipa both kazi ya hapa na pia yangu ya nje.
Oh, pia yako na nje. So tuseme kwa hii kazi unajikalisha ama unakaaje? Na unaweza tuambia unakaa kwa nyumba ya pesa ngapi? Juu unasema kazi inalipa ama hiyo ni personal issue?
Hiyo ni personal bana.
Hata kakiwa kabeti sita ni sawa, si ndio?
Lakini akajapita 8,000.
Akajapita 8,000. Okay, anasema kazi inalipa, lakini before tukiendelea, keep on supporting to Reality Spark Media Show. Tumeanza tukiwa mimi na Jojo na director wetu ako pale, tutakuwa tunafanya hizo kazi tukiwa na yeye. Hapa kuna vitu zinajaribu kuingia huku, lakini msijali ni gani zinaingia juu tunatumia sauti mbili tofauti. Niko na maswali nataka kukuuliza sasa kando na hiyo.
Uliza.
Kuna mahali umesema kuhusu wazee. We mostly watu wa gani hukutafuta kufanya hii kazi? Wazee, vijana ama tuseme umewahi msichana?
Hata wasichana by the way.
Kwa wasichana na wanaume unapenda kufanya wagani?
Wanawake wako sawa, lakini ni wale wanawake wazee kidogo. You might hear me kutumia wazee wazee. Kuna wamama ambao wame kotuna, na nini yao. Lakini wasichana si sana. So napenda sana sana either wamama wazee ama wanaume wazee.
Sasa ni wanaume hukutafuta sana.
Yes.
Wewe unaona wanakutafuta juu unafanya kazi mzuri ama juu ya urembo wako wanataka tu washike shike? Juu kuna maybe mtu anaweza hadi mimi naweza kunoki tu venye udemu acha niende leo anifinya finya. Yeah, ama wanakutafuta juu ya kazi mzuri ama juu au wanaume ama juu wamekupenda.
Sasa wenye wananitafuta wako na mashini za roho zinapigishwa. Huyu hakuna kitu anaweza penda, anaweza kupenda isimame. I mean moyo. So
Anaweza kupenda isimame. Tunaamini ni moyo inasimama. Usifikirie vibaya venye Jojo anasema ni moyo.
overthink, ni moyo. So mara mingi ni wazee wanaumwa sijui na mifupa wapi, au ni watu wenye walipigania Mau Mau, watu kama hapo.
Na wakapigania Alafu kitu ingine, so tuseme challenges gani wewe mwenyewe umeipitia kwa hii kazi ukaona hii kitu wala ili ni affect ama hii kitu haikuenda poa, kitu unaweza kumbuka mpaka saa hii maybe ilikuhapenia kwa hii kazi unafanya ya massage, pedicure, manicure, kwa upande tu wako, ama hujaipitia kitu kayo?
Okay, nishai actually. Nilichoma customer na taulo moto. Mnisamehe, ilikuwa moto sana, singeweza taulo kwa kichwa.
Ni nini ulimchoma na? Oh, alafu
Aligombana tu lakini ilibidi tu aende.
hayo customer alirudi ama alienda kabisa?
By the way, he's my best friend actually.
Alikuwa mwanaume ama mwanamke?
Alikuwa mwanaume. Ilikuwa moto.
Kakuwa mwanaume. Ama mlikuwa mnashare kama mtu ukasema huyu ndachoma kichwa. Ndo sasa.
Hapana, unajua kuna ways of approach. Naweza kuapproach nione hatupelekani. So nina kuapproach in another manner. Bora uingie box.
Oh, by the. Sasa hiyo ilikuwa by mistake. Haikukuwa kwa kupenda. Tukiendelea kufanya show yetu, madam, Tuseme sasa mtu anakuhitaji kwa kazi. Unaweza jaribu kupeana details zako utafutwe ama unasema ni private?
Naweza peana by the way, naweza fanya kazi ya nje, so unataka namba?
Ya, peana namba kama uko na hizo mitandao zako zote, peana kwenye unaweza platform zote za kupatikana.
TikTok ni
Hey, TikTok.
Achana, nimesema TikTok.
Aha.
TikTok ni Wangui 909. Sijui mbona walinipea namba funny. Anyway, nambari yangu ya simu ni 0746 0746 341 975. Kiswahili ilinifikisha hapo.
Hiyo ndo namba ya simu unaweza peana.
Just to be clear, just to be very clear, tafadhali.
Okay, utarudia ama uko sawa?
Washa nirudie, ni 0746 341 975.
Okay, swali lingine, ukapata kazi tofauti na hii unaweza fanya ama umestiki kwa hii kazi? Tuseme umepata kazi different na nje, kazi maybe tofauti na hii kazi. Unaweza shift uende kwa hiyo kazi ama uko tu sawa na hii kazi?
I'm a jack of all trades. Hakuna kitu siwezi fanya.
Unaweza fanya kazi yoyote.
Just to be clear, si yoyote. Unajua unaweza sema yoyote.
Hata ikuwa ya ku hiyo ingine, si ndio?
Niende nikaoshe mapaka makwapa.
Hatuwezi osha mapaka. Okay, mtu mwenye anatamani kufanya kazi kama hii yako ama anasomea ama anafanya, yani it's like ama maybe anapitia hali tofauti ama ikoaje, huenda wewe hupitii sana but kuna watu wanasumbuliwa huko nje ama kukoaje. Wewe unaweza ambiaje kwa mtu anataka kufanya kazi kama yako ama anafanya ama okay, mwenye anapitia challenges, wewe unaweza mwambiaje?
Usikufe moyo. Fanya kazi kwa bidii, heshima kwanza. Ni nini ingine? Biu. Mimi naambiaga mtu, we kuwa wewe, usikuwe mtu mwingine, biu. Kama wewe ni wa vituko, fanya vituko, bora ni vituko safi. Huyo client bado watarudi. Kama huna job, toka nje tafuta pesa bana. Usiseme hakuna kazi, kazi ni mingi. Yeah.
Okay, sawa, ndio hiyo sasa tunaingia tukimalizia malizia. Tumesema asanti sana kwa kutu support. Tumefika saa hizi 2K point, 2K point what? Tunapanda, sitasema hizo za mbele but tuko around 2K tunapanda. Tu support, tutakuwa tukifanya na Jojo. Jojo utawaambia aje sasa kitu tutakuwa tukifanya ama wangojee tu ma content?
Sasa ni ma content, lakini mkitaka vitu moto moto, yani hot hot, bring on. We will see.
Kumaanisha kuna kazi nyingine unafanya kando na hii, si ndio?
Nani hiyo?
Wewe ni unaweza fanya comedy?
Hey, naweza fanya comedy, naweza act, naweza iba kama unataka masikio yako ipotee ama ya partner yako ipotee, asikiage tu sauti yako niite. Pia nina nini nyingine? Pia nahubirigi.
Wewe ni mhubiri.
Yaani kwa maombi mafupi na marefu.
Sawa, utatuombea tukimaliza. Mi nimesema asante sana, tupatane next time. Keep on watching, subscribing, comment, like, share and like, si ndio?
Share.
Ama like and share, si ndio? Sasa tumesema tuko out and bye. Let's meet next time.